Maal asafi shadid, kwa masikitiko makubwa ndugu zangu Waislamu, wafungaji wetu wengi wa leo katika vijana wa Kiislamu, wazee wa Kiislamu, wanawake wakubwa kwa wadogo, wako wengi wanafunga mwezi wa Ramadhani, lakini wakati huo huo hawana habari na as-sala. Nazungumzia swala za faradhi zinawapita kiwa vijiweni, katika maskani zao, katika maeneo ya biashara, wala mshipa hauwagongi. Na ukiwatazama ni watu wamefunga na wamejazana masokoni wakitafuta futari, lakini hawana habari na swala. Na hili balaa ni kubwa mno kwa wanawake mno, yani limezidi. Kuna wanawake wengi wafunga lakini hawana habari na swala. Wanaona kwamba kule kupika futari ni udhuru wao, kuwa wameshughulishwa na kuandaa uji, kuandaa tambi, kuandaa hiki, aona ule ni udhuru, swala za pita. Hawana sunna wala faradhi. Sehemu kubwa kwa wanawake. Al-ahdu alladhi bainana wa bainahum as-salah, man tarakaha faqad kafar. Tofauti iliyo baina yetu na baina ya mushrikini wal kuffar ni as-salah. Mwenye kuiacha swala amekufuru. Kwenye kutilia umuhimu jambo hili la swala ndani ya Ramadhani, ikiwa tufunga tujue kwamba hili ni la wajibu mno. Funga yako haina maana yoyote kama wewe ni tariku swala. Hivi hujielewi wewe? Wafunga alafu swali, ile nembo ya Uislamu huna. Sasa wajipendekeza nini kwenye ibada za Kiislamu? Hutaki kuswali, wafunga hivi, wafikiria mara mbili mbili wewe, kwa udhuru gani? Basi nasaha kwa Waislamu ni kadhia hii ya as-sala.